Pili, niliomba tushirikiane kwa kifupi ni kuhusu tathmini ya uchaguzi. Tathmini ya uchaguzi. Maneno kwa wakati mwingine hayatoshelezi kueleza hisia ya mwanadamu. Maneno inafika mahali maneno hata ungesema namna gani yanashindwa kueleza hisia ya mwanadamu. Nikiri kwamba mimi ni raia wa Tanzania, mimi ni kiongozi. Uchaguzi mkuu wa tarehe 28 ya Oktoba mwaka jana, giza nene lilitokea. Mtakumbuka mwezi Januari mwaka jana tulisema tunaona giza nene mbele, lakini wenye mamlaka, serikali ikatuhakikishia kwamba uchaguzi utafanyika kwenye mwanga, kwenye nuru. Uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Uchaguzi utakuwa wa uwazi, utaleta heshima kwa Watanzania na dunia itushangaze sisi, itushangae Watanzania tutakavyofanya vyema kwenye uchaguzi. Lakini badala yake uchaguzi mkuu wa mwaka jana umeacha majeraha makubwa. Uchaguzi mkuu wa mwaka jana umeondoa maisha ya Watanzania. Uchaguzi mkuu wa mwaka jana umeacha Watanzania walemavu, wengine wameondolewa viungo vyao vya mwili, wanateseka. Uchaguzi mkuu wa mwaka jana umeacha chuki, huzuni, badala ya kuacha furaha yenye kuifanya Tanzania iwe sehemu salama na nzuri ya kuishi. Na baada ya uchaguzi, wenye mamlaka wanasema ni uchaguzi wa amani, Tanzania ni nchi ya amani. Sasa sisi NCCR Mageuzi tunapata shida kubwa sana. Sema hii dhana ya amani kwa Tanzania na hali halisi ilivyo. Mauaji yakitokea unawezaje ukasema una amani? Waandishi wa habari mnatumika kutoa taarifa nzuri tu na vyombo vyenu. Tunawatumia vizuri wanasiasa. Wakati wa kampeni tunaeneza yaliyo mema tu, lakini siku ya uchaguzi unazima mitandao yote ya kijamii. Kwenye kampeni huko kwenye mwanga, kwa siku ya uchaguzi unaingia kwenye giza. Huo uwazi unauonaje? Yaani waandishi wa habari wakuhudumie vizuri, mitandao ya kijamii ya kutoa taarifa, na ndio ufanisi mkubwa wa dunia ya leo. Tuutumie vizuri kwenye kampeni zetu. Alafu siku ya uchaguzi unazima mitandao hayo na waandishi hao hawaruhusiwi kutoa taarifa. Marehemu Mwenyezi Mungu amweke mapema, mama yangu mzazi Philomena aliniambia, mwanangu, kamwe kichaka kilichokuhifadhi usikitie moto. Kamwe kichaka kilichokuhifadhi usikitie moto. Kwa hivyo waandishi wa habari siku ya uchaguzi ni kichaka kilichohifadhi wanasiasa, tukaamua kukitia moto. Mitandao ya kijamii tukaamua kuizima, kuitia moto. Unamdanganya nani kwenye dunia ya leo? Kila linalofanyika gizani leo, kesho litakuwa kwenye mwanga. Nimesema mambo ya kina wanasayansi Galileo. Nakumbuka hata kwa jirani zetu wa Kenya yaliyofanywa na kina mzee Jomo Kenyatta miaka ya 70, mwanaye Uhuru amekuja hadharani na kuomba radhi baada ya miaka 45. Kwa hivyo kizazi hiki Tusisababishie maumivu makubwa kwa vizazi vijavyo. Leo hii kwenye uchaguzi, sisi NCCR Mageuzi ni sehemu tulioumizwa, tunasema tumeumia, tuseme tuna physical pain. Lakini wanaosema wameshinda wana psychological pain. Kwa sababu sisi tuko huru, tumeumizwa kwa sasa, lakini wale waliopora uchaguzi na kufanya na waliosimamia uchaguzi wakafanya walioyafanya ya wazi kabisa, yataumiza kizazi chao na vizazi vijavyo mpaka na vizazi na vizazi. Wamejenga chuki katika jamii. Nasema jitathmini, tuwe wa kweli, tujitathmini. NCCR Mageuzi huwa tunajadili hoja, hatujadili watu, hatugombani na watu. Na nchi hii ni yetu sote. Nchi ikiharibika hakuna kwa kukimbilia. Lakini tumeshuhudia tukisema hivyo, uchaguzi umemalizika, dunia tu inatuona kwa taarifa. Kuna wanasiasa, kuna Watanzania wako wana hofu na maisha yao, wamekimbia, hawako Tanzania. Uchaguzi umezalisha wakimbizi wa kisiasa. Hapo tunasema ni watu wa amani. Hebu tutafakari amani na utulivu. Watanzania ni watu watulivu tu, na hatuwezi kusema ni amani. Amani ni tunda, amani ni kitu tangible, amani ni tunda la haki. Lakini utulivu ni by choice. Utulivu. Lakini chukua neno amani na furaha. Amani ni jambo linalozungumzwa kisiasa. Amani, amani, amani kisiasa. Uchunguzi wa kisayansi, ili amani iwepo lazima kuwa na furaha. Huwezi ukasema una amani wakati huna furaha. Huwezi ukasema una amani wakati huna furaha. Leo hii tujiulize, furaha ya Watanzania ikoje? Si tunaongea na wote, furaha ya Watanzania ikoje? Na sio furaha ya Watanzania ya NCCR Mageuzi, furaha ya Watanzania kwa takwimu za kidunia, sayansi ya dunia. Mwaka jana Tanzania tumeshika mkia kule chini, tumeshinda nchi ngapi? Tumeshinda nchi tano tu duniani. Tumewashinda Rwanda, Afrika ya Kati, Zimbabwe, Sudani ya Kusini na Afghanistan. Alafu Tanzania. Watanzania wana furaha. Tumewashinda, narudia, tumeshinda nchi tano tu. Rwanda, Sudani ya Kusini, Tanzania. Kama hatuna furaha tunasemaje tuna amani? Hii ni changamoto kwa Watanzania wote. Hatuna furaha, tuna amani? Na hii kutokuwa na furaha kwenye itikadi yetu ya utu tulilifanyia utafiti wa kutosha. Tukaangalia mikataba mbalimbali ya kidunia. Tukasema ili Tanzania tutoke hapa, kwa sababu ni mwaka mitatu mfululizo wa Tanzania tunashikashika mkia. Mwaka juzi tulikuwa wa 153, hata kwenye line yetu tuliandika 153 kati ya nchi 156 dunia. Tukasema ili tutoke huko tunahitaji Watanzania wanataka wanasema nini? Ndio maana tukasema Watanzania wameongea. Kauli ya umma, umma wa Tanzania umeongea. Unataka ujiongoze vipi? Kauli ya umma wanasemaje? Wanataka wajiongoze vipi? Na hiyo ndiyo katiba. Hivyo ili Watanzania wawe na furaha, inabidi kauli ya umma inayotokana na umma, umma ujiongoze vipi? Katiba mpya ni lazima kwa Watanzania, penda tusipende. Na mawazo yameshakusanywa yako, penda tusipende.
Ili Watanzania tuwe na furaha na ile furaha iende kwenye amani, mawazo ya Watanzania, kauli ya umma inayotokana na umma, umma ujiongoze namna gani, lazima iwe kwenye mwanga na isiwe kwenye giza. Katiba. Na kisha kuna katiba. Hebu leo hii tujiulize, hawa wasimamizi wa uchaguzi wanaoitwa tume wako kwenye hali gani? Waliovuruga uchaguzi kwa kiasi walichokivuruga, ambao utawaumiza wao na dhamira zao na watoto wao na vizazi vyao. Katiba mpya itatupa tume huru yenye kuheshimika ya uchaguzi. Yote yaliyotokea ni giza nene kwa Watanzania. Na ukiona giza nene linatokea karibu kuna pambazuka. Mwaka 1992, ndugu Selasini, ndugu Kom, nakumbuka tarehe, ndugu Ambari, tarehe 11 na 12, siku ya Jumanne na Jumatano mwezi wa 6 mwaka wa 91, tulipokutana kwenye kongamano la kwanza la mfumo wa vyama vingi vya siasa, tulisema tunahitaji katiba mpya. Tukaunda kamati ya mabadiliko ya katiba, National Committee for Constitutional Reform. Kwa hivyo yale tuliyozungumza baada ya miongo mitatu, hasa giza, wengine walikuwa watuelewi, wanatukejeli, walioko madarakani, wasio madarakani, wanaona hali inavyokwenda sasa, kila mmoja anaimba mwanga mwanga, na giza nene limeibuka mwaka jana tarehe 28, na kwa kuwa giza nene limeibuka, ni karibu sasa kuna kucha, mwanga utatokea na katiba mpya ni lazima. Katiba mpya, penda tusipende, ni lazima, ni haki ya Watanzania. Na umri nilionao siwezi nikala tena, sitakula matapishi yangu. Ni haki yetu na sio ridhaa ya kuomba serikali. Serikali ni mtoto wa katiba. Mahakama ni mtoto wa katiba, bunge ni mtoto wa katiba. Hatuliombi bunge, hatuiombi serikali, hatuombi mahakama, ni haki ya Watanzania. Hatupigi magoti kwa mtu yoyote. Na hatutafanya hivyo. Tunajiamini. Na niwapongeze sana NCCR Mageuzi wote mlioko hapa, nyie ni nyota ya Watanzania. Na nyota ikitokea inaangaza. Nyota ikitokea inamulika. Nyota zikitokea mwanga unapatikana. Sisi ni mwanga wa Watanzania, sisi ni nyota za Watanzania, katiba itapatikana. Tutashirikiana na kila mmoja wetu bila kuangalia itikadi za vyama, bila kuangalia tofauti tulizonazo, tupate katiba mpya. Serikali ikitaka kushirikiana na sisi tutawakaribisha, lazima tupate, lakini hatutaenda kuwapigia magoti. Ni haki yetu ili taifa hili liishi kwenye furaha. Tunazungumzia happiness index, na sio takwimu za James Mbatia, sio takwimu za NCCR Mageuzi, takwimu za kidunia za kisayansi kwamba Watanzania hawana furaha.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi